Alex. Nakuona.
Baba.
Nakuona kabisa.
Ndo kabisa rafiki yangu anatoka shule ndo na nyumbani.
Ndiyo.
Kweli.
Ila hivi ni sababu gani kuu ilikufanya kabisa uweze kukatisha kabisa masomo yako ghafla na hata shuleni ufiki kabisa uonekani, na hali yako unavyoiona umezidi kubadilika kabisa, kijana mwenzangu?
Katika maisha rafiki yangu inatakiwa kabisa kukubaliana na kila hali ya maisha. Kukubaliana matukio ya maisha ni jambo la msingi sana kaka yangu. Unajua vizuri kwamba mama yangu mdogo ule ndo alikuwa kabisa tegemeo langu kulipa shule kila kitu. Ila kwa sasa hivi hali imebadilika. Mashamba yake yote hayazalishi hata kitu kimoja. Nitafanyaje rafiki yangu? Nakaa nyumbani basi tu. Ili mradi nikae.
Sasa mbona babako bado yupo? Kwa nini anashindwa kukabiliana na mambo yako ya shule?
Baba yangu ule baba yangu mdogo.
Ndiyo.
Yaani katika watu ambao wapenda kufanya kazi kaka yangu, ule baba yangu mdogo anaongoza.
Kweli.
Yaani yeye kazi yake ni kukaa chini ya mti wa embe, rudo asubuhi mpaka jioni, mara sita, mara tano.
Ha?
Na inatokea hata jioni kaka yangu tunakosa hata 200, 300 ya kununua hata mboga mboga za kula. Tunaikosa. Na mkali sana pale alipo.
Pole sana rafiki yangu.
Shapoa rafiki yangu.
Ila acha nikuache kwanza, tutazungumza siku nyingine.
Umechoka.
Nimechoka kidogo sana kidogo.
Umesoma sana. Mwalimu hajavuruga siku hizi?
Hamna.
Sisi sawa.
Siku hizi ana minyo tu.
Sasa bwana mimi acha nikuache. Natoka zangu kunyosha nyosha nguo huko mtoni basi na kwenda nyumbani.
Lakini hii hali yako inaniuma sana.
Sina jinsi rafiki yangu.
Rafiki yangu kweli nilipenda sana tukue hivi sote. Tukivaa uniform tunasoma kwa bidii.
Mungu atajalia usijali. Juma.
Jioni mimi nitafika nyumbani.
Jioni rafiki yangu.
Mimi siwezi kosa.
Jioni.
Sijali. Uniwekee kitu kidogo nisipite.
Haya mambo acha bwana.
Ah?
Juma, hayo mambo achana nayo. Kitu kidogo.
Kitu kidogo basi.
Ah, zoruba hiyo.
Alex, tutaonana basi.
Baba.
Haya.
Umependeza kaka.
Kama kawaida.
Wacha. Mama. Mama. Hebu njoo kwanza. Kaweka kitu chako hapa. Umekaa ndani muda mrefu mama.
Pumzika baba.
Hivi mama, unakubaliana kabisa na hii hali ya baba mdogo kutokupenda kufanya kazi kweli? Maana mama yangu hii hali sio nzuri, na kwa hali yake hii hali ya kutokupenda kufanya kazi, tutabaki maskini wa miaka na milele nakwambia.
Babako ni mtu wa ajabu sana mwanangu. Hata mimi nashindwa kumwelewa. Na wakati huu asiyetumika ufa maskini.
Kabisa, asiyetumika ufa maskini.
Ndiyo, ufa maskini kabisa.
Na wewe mama yangu nagundua kwamba wewe ndo unamwendekeza baba vile. Kwani usimpe makavu yake tu ili achane hii tabia ya kutokupenda kufanya kazi mama? Na yeye ndo mtu wa kwanza kulia eti oh, serikali haipati makazi. Utapataje kazi bila kuitafuta? Itakuta nyumbani hapa kazi kutafuta. Na ni serikali ya nchi gani ambayo inafanya mtu ambaye hana kazi ndamtafuta ndio fanye kazi, ndio fanye kazi? Haiwezekani mama yangu. Tafadhali mama yangu. Kaa na baba, endelea kumshauria. Hii hali sio nzuri.
Sasa baba, tusaidiane. Labda wewe ndo ongee naye kwanza. Sababu mimi nimekwisha shindwa naye
Wewe umeshashindwa kuongea naye.
kabisa.
Kwa hiyo mimi ndo niongee naye.
Ndiyo.
Naogopa kupigwa zile kofi za enzi. Za enzi zile baba si mkali mkali. Ajifanya mkali lakini kwenye ludo kule. Ah, hii ludo hii mama, hii ludo hii.
Inatukosesha amani. Peke yangu nitumike shamba, nilete sombe, nilete miogo, nilete kuni, nishachoka.
Na ndio maana hata mimi sasa hivi kwenda pale siwezi kwenda. Ila vipi mama?
Tayari baba, sombe za jana ziko mu.
Ndani.
Ndiyo baba,
Sasa ngoja mimi nimalizie kuandika nani kuandika kitu kisha baadaye nitakuja kuonyesha nilichokiandika kitu gani. Maana mimi kidogo katika masuala ya uchoraji mama, woga alijitahidi.
unachora sana.
Kwa hiyo mama wewe
Itatusaidia kesho.
kuchora nchi yetu hii.
Ndiyo.
Lakini kujipa moyo tu.
Wengine wanachora hapa kuma mangazeni na wanapata hela.
Sawa mama, ngoja mimi sasa niangalie kama msosi wangu uko tayari.
Tayari baba.
Niandalie basi.
Okay.
Ah, Just Chimanga.
Ah, vipi?
Safi.
Siku nyingi bwana. Naona unapendeza nini, kitambi, kila kitu, naona unavaa suti, kila kitu ni sawa tu.
Nipo tu. Asante, asante. Kawaida, vipi?
Maisha ni mazuri eh? Eh bwana, unapendeza kinoma tu.
Sana kabisa. Asante ndugu yangu.
Ah! Sasa niambie ndugu yangu. Vipi, mbona upatikana hata maskani kijiweni?
Si unajua naanza tumika hii siku.
Unatumika unafanya kazi gani?
Nimebahatika kufanya mambo ya informatics, sasa natumika sehemu moja mambo ya informatics. Sijui wewe bado ungali unakaa kijiweni sana?
Unajua mambo ya Uvira ni vile tukikaa kijiweni kwenda kurudia ugari nini kila kitu nyumbani kulala. Unajua wewe peke mambo ya Uvira ni vile.
Ndugu yangu,
Sasa niambie kwanza mission itakuwaje?
sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua dunia ya leo sisi watu ndio tunabidi tujiajiri. Hiyo maisha ya kuikaa kijiweni kila siku mnaongea sijui mnabishana kuhusu wanamuziki, wacheza soka, sio maisha ndugu yangu. Kuna mashirika mengi kama Popoli pale wanafunza watu mambo ya informatics na mambo mengi zaidi. Unaweza ukaenda pale ukapata bahati ya kujifunza na wewe kesho kesho yake ukaanza jitegemea.
Kuajiriwa kweli mtu anaweza kaajiriwa kikazi, lakini utajiajiri wewe mwenyewe haitawezekana. Sasa unielekeze kidogo ndaweza nikafanya aje?
Sasa mimi nakwambia ndugu yangu, wewe jikaze, nenda pale Popoli kajifunze informatics au na wengine wanafunza mambo mengi pale.
Ah.
Alafu baadaye kazi zenyewe zitakutafuta ukishajua hayo mambo. Lakini tusikule muda sana sababu nitarudi tena kazini. Wewe utanikutana nyumbani nitakupa ujuzi zaidi.
Eh bwana, asante.
Kweli wewe kuja nyumbani tu.
Ndakuja. Eh bwana Ki.
Chimanga, hapo nimewamisi pale kijiweni.
Tutaonana tu.
Chimanga, Chimanga.
Eh bwana, ndakuja nyumbani kwenu nielekeze kidogo eh. Kiss.
Yo.
Tutaonana tu, ndakuja.
6-2.
6-2.
Mzee leo utakoma leo.
Hamna, hamna. Mimi ni kiboko yao. Hapa. Ha. Subiri uone.
Leo ndio umefika mwisho sasa.
Wewe unafikiri nimeanza leo? Huu mchezo nitawaonesha leo.
Leo na uvivu mzee, ona unapiga tatu.
Bongo.
Moja. Eh bana, pressure ya nini?
Hivi hivi. Pole. Ona kosa 6.
Mbili.
Subiri sasa ujione. 1,
Hamna.
2, 3,
Mzee waoneshe mzee.
Mzee kwenye ludo unaloga.
4. Nakwambia hapa leo ni lazima kuhakikisha.
Baba Alex.
Hapo kwa mwisho 5. Nimewaambia mmefungwa.
Au umeleta mzuka wa babu yake Alex.
Jamaa wewe.
Hey, papi leo utakufa hapa. Huyu mzee huyu anatukia vibaya kweli.
Sasa wacha niwahakikishie. 6 moja nyingine.
Au kiti changu kiko vibaya bwana. Mzee, mimi naona kama kiti changu kiko vibaya.
2,
6-2 tena.
3. Basi nyinyi hamjui cheza vijana. Wacha niwahakikishie.
Mzee waonyeshe mzee.
Yaani inamaanisha huyu mwanamke mpaka saizi bado hajarudi tu. Na nimesha sema kila siku ni lazima huwa anaacha funguo hata nafasi moja, lakini kuelewa hakuna. Sasa hivi nitabaki tu nje tu hivi, hakuna funguo. Ha? Na hapa nimesikia njaa vikali sana.
Unashinda. Uko sema peke.
We lakini we mpaka saizi kufika saizi sababu ya nini?
Ndoki baba Haruna ni nini hivi? Ni nini? Eh? Sinjo kufika. Sombe zilala mchungu sina nitasonga au takula. Wewe kwa shinda wapi? Uko ashinda wapi?
Leta funguo.
Siku ludo tu njo kwa shindia. Ludo tu bwana mzima.
Leta funguo.
Ah? Au kwa tena ukia nisaidia kushamba ulishinda wapi? Ulishinda wapi? Hii ludo nayo italeta maneno.
Hivi naanza umwa na nasikia njaa hapa vikali hapo.
Kazi gani uko unanifanyizia njia gani? Kazi gani? Unafanya kazi gani hapa? Ah, bwana kushinda tu kuludo na huku naleta kwa fujo, nitasema.
Hivyo ndio kusema unanijibia hivi. Ingia ndani.
Niingie ndani jia nini? Nitaingia pole pole. Ah, ludo tu mwanaume ludo tu kisha ku.
Ingia ndani, tosha mbwembwe hapo za fujo fujo kinywa.
Ah, niache.
Mimi niko nasema hapo ona kuna jibia.
Nani sisema unashinda wapi? Ludo tu ndio.
Yaani baba yangu kiukweli ulichokifanya jana mimi sijakipenda kabisa. Kitendo cha kumpiga mama baba sijapenda. Ona sasa. Kwa sasa mama yuko hoi tabani sana kitandani. Na hapa hatuna hata 200 ya kumnunulia dawa. Kisa wewe baba yangu. Umerudi hapa kisa ya kuacha funguo, amerudi nyuma kutoka shamba, unasikia njaa. Baba unasikia njaa wakati ulikuwa unashinda chini ya mti. Baba, tafadhali baba yangu. Kwa nini hasa upende kushughulisha kufanya kazi baba yangu?
Ili angalau unatusaidia. Umempiga mama kisa amerudi nyuma kutoka shamba, akuacha funguo, unasikia njaa. Sasa babangu wewe ndio wakutulea sisi, kutuletea chakula tule sisi. Lakini wewe unategemea mama. Akikosa unampiga. Kweli? Ah.
Mwanangu Alex, kisa cha kumpiga mamako si cha wewe kuingilia kati.
Nimekosea mzee.
Ni lazima tu kukaa kimya na alafu unipe mimi muda wa kuweza kufikiria nini nitafanya. Tofauti ya hivyo, wanaambia habari za kazi. Wanafikiri ni kila kazi tu mimi ninastahili kutumika. Mimi ni msomi, ni lazima nifanye kazi za ofisi, si kwamba nifanye kazi kawaida kama hizi ambazo ninaziona hapa mtaani.
Eh?
Mimi ni msomi, ndio.
Baba, kazi za ofisi?
Ndio.
Sasa utapataje hizo kazi za ofisi baba chini ya ule mti wa kuchezea ludo? Eh? Baba, kwa nini usianze biashara vidogo vidogo, miradi midogo midogo angalau ambayo itakusaidia kesho baba uje umiliki ofisi yako mwenyewe. Uitwe na wewe boss.
Inamaanisha wewe unafikiri mimi kufanya kazi za ubinafsi zinaweza zikanipa nafasi ya mimi kupata ofisi?
Vizuri sana babangu. Tena haraka sana. Hebu angalia, wangapi wanaanza miradi ya kutengeneza jiko, wanaanza miradi ya kutengeneza kufufua mifereji, leo wana ofisi zao. Eh? Baba, hebu angalia cha kufanya kiko wapi angalau ujikute na sisi tujikute. Mwenzako mtoto wako mimi sisomi. Kwa umri wangu na upo bado hai babangu mdogo.
Sawa. Mimi nafikiri ushauri wako mimi siukatai, lakini sasa nielekeze kidogo. Unajitambua ni shughuli gani tunaweza tukaifanya ili kwamba tufikie ofisi?
Baba, shughuli yoyote ile ambayo wewe utaweza. Kama ni kuuza jiko, sawa sawa. Kama kufufua mifereji, sawa sawa. Kama kwenda kujifunza kushona, sawa sawa.
Basi nafikiri nimekusikiza mwanangu, ila tambua tu kwamba usiwe na muda wa kujichukulia azimio, aidha kufikiri ni nini niambie babangu. Ikiwa mimi nimechukua azimio kwa mama yako, usinijie wala usikuyekuye tu.
Sawa.
Lazima ufikirie kwamba huu ni baba ambaye ninazungumza naye, na ikiwa nimechukua azimio zangu nina sababu ya mimi kufanya vile.
Sawa mzee.
Umenielewa?
Sawa mzee.
Sasa pamoja na hivyo, nimekusikiza na nitaangalia jinsi gani ya kukagua mambo ili kwamba tufikie kufanya kazi hizo bila tatizo. Nimesikia ushauri wako, ndio.
Asante mzee.
Lakini pamoja na yote, unafahamia tena kama kwamba mama yako ni mdhaifu kwa sasa, ndio. Lakini jaribu kwenda hapa kwa huu jirani yetu, huu rafiki ya mamako, ukamwombe atu kukope 2,000, afu uje na pesa hizo tumnunulie dawa.
Twende tukope.
Ndio.
Baba, tukope 2000.
Ndio, ni mimi nasema simama na uende.
Baba, tunafikia hata kukopa 2000? Tunakopa.
Mimi hatufanyi ubishi na wewe, simama na uende.
Sawa mzee.
Habari yako mzee wangu.
Oh, nzuri mwanangu.
Muda mwingi nasikia sauti yako, nilikuwa ndani na wewe kwa muda mrefu hivi, unasubiri nini hapa?
Kwa kweli si unajua tena binti wangu, nilikuwa nimekuja kuwaona wenzetu, aweza kuangalia hapa ili kwamba tucheze ludo.
Rudo?
Ndio.
Ah, yani wewe una taarifa.
Kuhusu?
Kwa sasa wale vijana na baba wote walikuwa wanafika hapa. Kila mtu yuko kwenye shughuli yake. Waliamua kuachana na masuala ya kukunja mikono na kukubaliana na kampeni ya kuhamasisha watu ili kupiga vita umaskini.
Kweli ina maana ni mimi peke yangu tu ndo nimebaki hapa?
Ndiyo, lakini hujachelewa. Kufanya kazi sio mpaka uwe na kazi ya ubalozi au ya ofisi. Hata kuanza biashara ndogo ndogo, kulima, kufanya kazi zingine za mikono na ufugaji utakusaidia sana kupiga vita umaskini. Utajikuta na familia yako unaishi vizuri na bila kutegemea msaada kwa mtu yeyote. Ni kwako sasa kuamua utafanya nini baba yangu.
Binti wangu, wacha nikushukuru. Kwa kweli, na si peke yako tu, Ndio mmenifikia za kunielekeza hivyo. Hata mwanangu Alex juzi juzi hapa naye ameniambia kuhusu hayo hayo. Basi wacha nikwambie tu nakushukuru sana.
Asante pia baba, ila zingatia niliyokuambia.
Ndiyo. Nashukuru sana mwanangu. Nitajitahidi kuzingatia hiyo.
Mama, funga funga basi haraka haraka yani. Yaani tu.
Tayari tena.
Tayari mama, twende mama. Lakini mama, nakumbuka. Mimi nimeshukuru sana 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 kuona baba yetu. Baba amekubali kabisa kubaliana na sisi katika yale mawazo yetu.
Oh, hata mimi mwanangu nashukuru kabisa.
Nilikuambia mama tumshaurie, tumpe mawazo.
Ndio. Hashindi tena kuludo baba. Hata mimi nafurahi sana.
Kwisha.
Mbona naanza takata na mimi baba.
Mama huyo.
Naanza vala sasa.
Twende basi wasimalize mambo yao.
Asante sana mwanangu. Nashukuru sana kwa kunipa mawazo mazuri.
Kweli.
Inamaanisha leo nimefaidika sana. Unaona nimeenda na jiko 11. Lakini nimefaidika. Nimeuza jiko 10, afu nimebaki na jiko moja tu. Na hiyo ni furaha kwangu sana.
Baba huyo.
Na ninakuahidia hivi karibuni kesho tu naanza shule.
Kweli?
Hakika.
Shule?
Ndiyo.
Baba?
Ndiyo.
Mimi?
Utaanza shule.
Sasa baba yangu niseme kitu kimoja. Asante sana kwa kutuelewa. Na asante kwa kutuunga mkono katika kampeni ya kupiga vita kukunja mikono. Mwanaume ni kufanya kazi. Baba huyo.
Nashukuru sana.
Mume wangu nashukuru sana. Nashukuru kwa kutusikiliza. Na mambo ya ludo imekwisha.